Hakika ni furaha na ni raha kubwa sana pale ambapo unapokosea wazazi wanakuketisha chini, lakini pia vile vile wanakuwa ni moja ya watu ambao wanakushauri kwenye namna moja ama nyingine, kwa maana kwenye jambo lako lolote lile wazazi wako wanaonesha kuwa bega kwa bega na wewe. Inatambulika kwamba Bi Khadija Kopa pamoja na baba yake Zuchu hawapo pamoja kwa muda mrefu, lakini pia vile vile kama ambavyo tunatambua Uncle Shamte ndiye baba mlezi wa Diamond Platnumz. Wote kwa pamoja akiwemo na Bi Sandra wameweza kuungana kuweza kuona ni namna gani ambavyo jambo la watoto wao inaonekana limekwenda ku break internet, na hivyo wao wanaona isiwe kesi sana, kwa nini watoto wetu waweze kutoa faida huko mitandaoni. Kiukweli maisha haya inaonekana ni kwa namna moja ama nyingine yanamkwaza sana Bi Sandra, na ndio maana ameweza kusimama kidete kuweza kuhakikisha kijana wake anaondoka kabisa kwenye lifestyle hiyo. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi, na kiukweli wengi wanaamini kabisa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zuchu they are making kiki, na hii inaonekana kama wazazi wapo serious kiasi hiki, basi hii si kiki kabisa. Mimi pia naanza kushtuka kwamba huenda ikawa sio kiki, kwa sababu taarifa tulizoweza kuzipata ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava baada ya kuweza kurelease ile taarifa yake, Bi Sandra aliweza kumtafuta Zuchu na akamuuliza kuna nini ambacho kinaendelea, akamwambia mama, kama ambavyo umeona. Sasa jambo hili naweza nikasema limezidi kuwa kubwa na watu wengi sana wanazungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba design fulani kama nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kupanic kutokana na ile posti za Zuchu za kwamba yupo single, lakini pia vile vile akawa amesema kwamba anaomba asihusishwe kwenye jambo lolote lile la Diamond. Sasa baada ya hivyo ndivyo ambavyo tulikuja kuona kwamba Simba sasa akaja kulilizi na yeye kwamba tayari wamekwisha kaa chini na Zuchu, na hivyo si wapenzi kama ambavyo ilikuwa ikijadiliwa au ilivyokuwa ikitambulika, na si mume na mke kama ambavyo ilikuwa ikitambulika. Sasa watu wanauliza kuna nini hapo? Lakini taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava alikwisha kwenda kulipa mahari huko Zanzibar. Lakini jana pia Esma Platnumz aliweza kugusia na kusema kwamba lakini sie wa Unguja tumekuwa na wivu kweli kweli, hivyo wanaume mnalitambua hilo. Na inaonekana chanzo cha haya yote nguli wa muziki wa Bongo Flava ndiye aliyeweza kusababisha, kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo havikwenda sawa, na hivyo yeye kwa namna moja ama nyingine alishindwa kumtaarifu au kutumia lugha iliyo sahihi kwa mpenzi wake, na hivyo Zuchu akawa amepanic, na ndio maana akaanza kulilizi yale yote yale ambayo tuliweza kuyaona. Na mwisho wa siku naweza nikasema kama kweli ni waungwana basi wanapaswa kukaa chini na kuweza kumaliza. Lakini sasa upande wa wazazi wao, kwa maana ya kwamba baba yake na Zuchu, Bi Khadija Kopa, Mama Dangote, Uncle Shamte, wameamua kuweza kuketi kwa pamoja na kuweza kuona ni namna gani jambo hili linaweza likaisha. Sasa kubwa kuliko na kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukitambua ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana nguli wa muziki wa Bongo Flava atakapotua tu akalazimishwa kuweza kufunga ndoa haraka iwezekanavyo na Zuchu ili waache masuala ya kitoto. Hili jambo linaelezwa kwamba lina asilimia kubwa sana likafanyika. Sasa watu wanahoji itakuwaje nguli wa muziki wa Bongo Flava kama ambavyo tunamtambua atakubali? Lakini mimi naamini mbele ya Mama Dangote hakuna kitu ambacho nguli wa muziki wa Bongo Flava anaweza akakataa, kwa sababu Mama Dangote ni moja ya watu ambao kiukweli inaonekana wamekuwa wakisimamia misimamo yake, lakini siku zote amekuwa akimwasa kijana wake kwamba afanye mambo mazuri, lakini pia vile vile aweze kufunga ndoa ili hali kwamba mama yake yu ngali mzima. Na hili jambo Mama Dangote amekuwa akilizungumzia siku zote. Sasa pale ambapo ameweza kumpata Zuchu inaonekana yupo willing kabisa kuweza kuolewa na Diamond, halafu yeye analeta mambo yasiyoeleweka, basi naamini kabisa hapo hakutokuwa na maelewano. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, hiyo ndio plan iliyopo, lakini wazazi tayari wamekwisha keti chini na wamekwisha lizungumzia jambo hili, na hivyo muda wowote ule jambo hili litamalizika, na hivyo wazazi wao wanakwambia jambo hili wamelimaliza kama watu wazima. Wanakwambia siku zote kinywa cha mzee kinanuka lakini kinanena busara. Kwa hivyo tunaamini busara za wazee zimetumika kuweza kutatua mgogoro huu. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.